Yes, bana, hii ni chapter nyingine na hapa tupata nafasi ya kukutana na Country Wizzy kama ambavyo unaweza kutazama kuanzia chini kwenye kiatu kipanda mpaka juu, ni mitupio fulani vimezingatiwa. My big brother, mambo vipi?
Kama kawa Nyamwezi.
Ni mwingi.
Yeah man, all day.
Mwezi umezingatiwa.
All day day bro.
Hiki kiatu chako ndugu yangu, kwanza nianzie hapo, nimekipenda sana. Kuna designer kwanza, lakini pia hiyo ni brand yako mwenyewe au ni
Calvin Klein. Ni original nilichukua Italy mwaka jana.
kwa Italy mwaka jana?
Yeah, nilikuwa Italy. Yeah, hii Calvin Klein. Hii hapa hii imekuwa designed na mtoto mzuri Z Cute. Yeah, Z Cute tu msanii. Unajua sasa hivi ni designer mzuri kabisa, kwa hiyo amenidesignia hii. Na ilikuwa surprise, mwenyewe pia hata hajui kama mzigo umenifikia mimi. Yeah, lakini shout out to Z Cute. Yeah, nimeamua tu kutoka simple tie, shati fulani hivi polo. Classy.
Kwa haraka haraka, hiki kiatu kimegharimu pesa kiasi gani labda, kwa sababu ni brand unajua?
Hiki nimenunua dola 1400. Yeah.
Dola 1400.
Yeah. For real, for real. Yeah, ilikuwa ni zawadi yangu. Nilijizawadia. Actually sio mwaka jana, mwaka huu. Nilienda mwezi wa ngapi? Nilikuwa mwezi wa pili. Yeah.
Tunazungumzia milioni kama
Milioni inakaribia 3 I think. Yeah. Yeah.
unalipa bana.
Ah, inawezekana tu pengine nilikoenda kwa sababu pia nilikoenda kwa unajua hela zao kule mwanangu ni nzuri. Ukifanya tu show moja unaweza kulipata euro 3,000, euro 4,000, euro 4,000 ni milioni 15. Yeah, so kununua hata kiatu na unapoenda nchi zao sasa unakuta vitu ndio viko hivyo na bei ndio hizo. Kwa hiyo chagua wewe. Kwa hiyo hii nilichukua hii pamoja na suti ile ambayo nilipiga kwa Jux lile Prada langu lile. Yeah.
Ulipiga sana show za nje, I don't know, ni mwaka jana, ya zilikuwa nyingi sana. Zilizaa matunda gani?
Zilinitengenezea wigo mkubwa. Nadhani pia nilishinda tuzo. So nadhani nilishinda pia tuzo ya msanii bora ambaye ameweza kufanya vizuri kwa kule pia kutokana na wasanii ambao walikuwa listed kule na kuna nyimbo zikachaguliwa wasanii wote ambao sababu zinafanyika kila mwaka Africa Festival. As we are speaking right now, October zinaanza pia October Festivals zinafanyika kila nchi. Hata Jmo sasa hivi ninavyoongea ndio yuko kwenye hizo festivals. Ya mwaka huu amebahatika kwenda Jmo. So mi mwakani pia narudi tena, umeelewa bwana. Kwa hiyo tunaweza tukapokezana mimi na Jmo tu, mkishangaa wasanii mkizubaa. Tushangaa tunaenda wale wale, umeelewa bwana. Kwa hiyo kuna lipa. Tofauti na wale na sisi ni kwamba pesa yake ni nzuri, yani you can see the money. Noti moja huko ni 300,000, euro 100. Kwa hiyo ukilipwa euro 5,000 maana yake una milioni 15, 30, ukilipwa euro 10,000. Na hiyo kutokana pia mimi naenda kama msanii ambaye hajulikani, lakini I'm trying to pave myself out there, you understand? Kwa hiyo uwezo ukaweka demand, ukaset demand, wanakuangalia na wanataka pia wasanii, una apply. Kila show una apply, kama unavyoona Sauti Busara, una apply. Kwa sisi tuna apply na tunakubaliwa, umeelewa bwana. Kwa zile pesa pia zinatusaidia kushuti, kuishi maisha na pia kujiexpoil, umeelewa bwana. Kujispoil mwanangu ni muhimu, sababu ukinunua kiatu, ukinunua sijui nini, miwani, yani bado tu kuna level moja naitaka kununua saa za dola 10,000. Milioni 30, milioni 40 kidonda tu. Ndo nakuwa nataka nifike level hiyo, lakini macheni cheni milioni 7 10 shavuka mjomba wangu. Kama tunakaa nyumba za tunawachia wenye nyumba zao kwa milioni 15 kwa mwaka, milioni ngapi? Yani ni kawaida bro. It needs like that. It needs to be like that.
And so far muziki wa hip hop ukoje competition, lakini pia kwa nyie wasanii wa muziki wa hip hop nje ya mipaka ya Tanzania mnapata ule utambulisho za artist kutoka Tanzania?
Ah, tupati sababu sio tunabaniana wenyewe kwa wenyewe, tunaogopa kuipa thamani rap. Yani tungekuwa tunapata tungekuwa tushajiona. Yaani hatujioni, ndio maana huwezi kumuona rapper yoyote unaweza kusema yuko international kwa uhakika zaidi. Lakini tunachokifanya marapa tunajaribu kujiweka ki international. Yaani tunajaribu kufanya kwamba kujiweka, kujiposition. Hata mtu akija kutaka kufanya biashara anakuta watu wako tayari. Umeelewa? Ni kwamba tunajiweka tu katika hali ya utayari, lakini milango connections hakuna mjomba wangu. Wasanii ni wale wale kwenye mafestival wataitwa wale wale. Wa kuimba wanaonekana waimbaji, wasanii wa kurap ni wauni. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana nao, ndio maana tunajaribu to keep ourselves smart, kujiposition, lakini bora kina Khaligraph Kenya wameendelea. Kenya kwa mziki they are good. Yani anaenda Khaligraph you can see ana move sana, umeelewa eh? Lakini Bongo bado hata wawekezaji bro, hamna mwekezaji wa hip hop. Kwanza mimi watu wananishangaa, wewe unawekeza kwa wasanii wa rap Fresh Boys nini, watu wanakuwa wananipagawisha na wanaona kama vile napata hasara. Imagine, yani watu wanakuwa wanakufuata, mzee, hiyo ni hasara. Kwa hiyo tayari kuna mindset ambayo inatakiwa tuife na wenye michongo waachie. Like nadhani kwenye rap tutafika kwa haraka zaidi kuliko waimbaji. Trust me. Na isichukuliwe vibaya. Yani kwa rap itafika haraka zaidi.
Yeah.
Na unadhani nini ambacho kinafanya watu washindwe kuwekeza? Kwa sababu pia niliona kuna post yako moja uliposti wakati unapanda kwenye stage umefanya performance na ukaandika ujumbe mrefu sana, ukawatagi watu kama kina Koi Mzungu, kina Nchakali na wengineo. Mi kanipa swali kwamba hawa wawekezaji hawaoni kitu kwa you guys wasanii wa hip hop.
Ah, yani sijui kwa nini, kwa sababu hawaoni, yani hakuna shows kubwa zinaweza zikamtambulisha rapper. Hata show moja. Mimi ndio kila siku najitahidi kuambia, hata ule ujumbe nilikuwa nimefikisha kwa mabosi wote wakina Majizo, ni watu ambao wanaandaa events kubwa Mlimani City. Nakuta show ya Marioo, show ya nani, show ya Harmonize, show ya Diamond, show ya nani. Nataka zile pia watu wa rap tupewe. Kila mwisho wa mwezi upatikane tu rappers wapewe. Bora hata kwa my brother Jongwe, nafasi sasa kwa ma legend. Kwa hiyo sisi maana hatuwezi kupata hiyo nafasi, umeelewa? Kwa hiyo it will take time, lakini kama tukipata nafasi ya ma investor kuonyesha ubora wetu, hata show hizo unazoziona, sio unasikia madau msanii alipa milioni 40, wa hip hop huwezi kusikia. Kwanza inafika hadi point kwamba msanii hip hop akwambia nataka milioni 10, sema wewe usinitanie, hasara. Mtu anaondoka sasa, why? Na kati unaweza kumlipa msanii wako wa kuimba milioni 40, afu kamleta msanii tu wa hip hop, umetaka kumdhulumu tu haki yake ya msingi ukampa 5, alafu kwenye show anaondoka na kijiji ni rapper, because we have that hype automatically. Umeelewa? Ndio maana underground bro, unamwona dogo kama Wiz MP, shout out to him. Ni dogo ambaye hana nyimbo bado, lakini ni star, anachana, anaamsha popo, anaweza ukamweka tu beat hata Still Dre akapiga freestyle na akaua. That's rap ilivyokuwa imebarikiwa. Kwa hiyo tuangalie katika hiyo misingi pia, yani tuipe hiyo heshima, la sivyo tutaendelea kuchoka na tutaendelea kulaumiana. Yeah.
Inakulipa kuinvest kwa wasanii hawa hip hop kina Fresh Boys, lakini pia naona umemshika mkono pia na Babi Mia na anafanya vizuri kiukweli. Unapata kile ambacho unakiweka.
Uzuri ni kwamba mzee wangu, tunashukuru Mungu, sasa hivi muziki umekaa kwenye digital na unaona mauzo yako unayopata kulingana na jinsi ambavyo unajipromote mwenyewe. So kwa sisi ambavyo tunachokifanya, we are so sure na tunaamini na tunafurahia na tunazidi kuongeza nguvu na tunazidi kuongeza plans nyingine. Yani so far I don't complain at all. Yani nashukuru Mungu kama Barbie Mia, watoto wa kike wameweza kumsupport sana, EP yake inafanya vizuri na numbers ameshaanza kuingiza ndani ya mwezi mmoja, account yake imekuwa monetized tayari kwa kuingiza pesa kutokana na ile wingi wa watu wake. Though so nyingi, lakini mimi naamini kama mimi tu nimekaa miaka 7 kwenye game, afu baada ya mwaka wa 7 tano nikaanza kupiga hela. Sasa kwa nini tena nianze kuwawazia wasanii ambao ndo kwanza na mwaka mmoja miwili, nitakuwa ni mjinga kuanza kujiwazia faida hiyo kubwa. Lakini nashukuru Mungu kwamba mule mule nikiangalia mahesabu yangu, nikipiga calculation nasema hapa mwanangu hapa naweza tukapata hela hapa akalipa kodi yake hata miezi 3. Huo ndo unyama. Yeah.
Na tuweke ili clear kwa huyo ambaye anatazama, lakini pia somo pia kwa rappers wengine ambao wanakuja. Nini ambacho kinafelisha mziki wa rap kibongo bongo?
Kinachofelisha nadhani ni position. Bado hatujakaa kwenye position na pengine tunakuwa tunakata tamaa kutokana na maisha, sababu maisha yenyewe yanatufanya yanatulazimu tusiinvest. Ndio maana naweza kuambia ukipata msanii wa rap ambaye anaweza akafanya uthubutu wa kulipa hata video ya milioni 10, hiyo inabidi iwe kampuni sasa. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo ni changamoto kubwa, lakini tuendelee kufanya na tujiweke katika misingi mingine, hata kama hatutofika katika ile level, basi tujiweke katika namna ambayo mionekano, production, yani tu invest kidogo katika uwezo wetu. Sitaki kushindana na hawa watu, sababu mwisho wa siku bado yani mimi napokea bado simu, sijaona mtu ambaye anakubaliki milioni 10 zangu tangu niwaambie nafanya show milioni 10, naona watu wanasuasua, wanashuka shuka sana chini, na mimi sitaki huko tushuke chini, umeelewa? Kwa hiyo pia nahitaji uvumilivu, you understand? Kwa hiyo you just need to be na nidhamu katika kazi yako kwanza, sababu hii kazi ndio ambayo itakupa pesa, itakupa mtaji wako. Mimi nipo kwenye game sasa hivi mwaka 15 bro, na naendelea kupata heshima yangu, naendelea kufanya shows, naendelea kufanya kila kitu, na kuna rappers wengine ndio nilianzaga nao hawapo, umeelewa? Na kwa sababu naendelea kuenda na generation ninavyotaka, naendelea kuwasikiliza wateja wangu ambao ni mashabiki zangu wanataka nini, umeelewa bwana? Sitaki kukaa tu kama mimi ndo nishakuwa rapper mkali, mnasemaje? Kwa hiyo no, I'm trying to be myself at the position ambayo kama sasa hivi tuna vibe, basi tutavaa wote hivyo hivyo. Yeah, that's what it is.
Bila milioni 10 umuone Country kwenye stage.
For real, for real. Yani haiwezekani, lakini ukiandaa show ambayo tunaweza tukaifanya hata kwa bure, lakini ikaja kuingiza milioni 10 tunafanya. Yani maandalizi yangu naweza kaa tu ile yote kaingia kwenye maandalizi, afu unajua nikaja kupata na pesa nyingine. Ni sawa. Kwa hiyo is equal to 10 million. Yeah.
Maua Kinyamwezi.
Kinyamwezi bro, we don't have any stress. So kama tushai kukaa, mimi nishai kukaa hata mwaka mzima, nadhani like it was mwaka mmoja nyuma, 2 years ago. Mimi nilikaa mwaka mzima bila kufanya show yoyote. Na nilikuwa naishi, na nilikuwa nimeshoot video South Africa, nimeshoot video na Marioo, imeingia milioni 15, nimeshoot video na MT, nilienda South Africa, nimeenda na Ivan, tuliinvest milioni 45 na nikiwa sijafanya show yoyote.
Umeelewa? Kutokana tu na hizi digital zangu tuna uwezo wa kuishi. Umeelewa bwana? Sio kama yani unaweza kuona jamaa kichaa nini. Kwa inawezekana ikawa kichaa. Lakini hata pia unajua uchungu wa kitu ambacho umekinunua na kuinvestia. Sababu kama tu nyimbo moja bro, director tu kushoot hapa Bongo anaweza kuambia anataka milioni 7, 6. Kwa nini usimshangae director ambaye ananiambia mimi hivyo na kuna watu wanashoot video za milioni 50, 100? Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi nikwambia 10 haimaanishi kwamba eti wewe unaye kichaa, hapana, sio kichaa, ili nipate video nyingine kali kukupa wewe mteja wangu. Umeelewa bwana? Ili na mimi pia niweze ku keep my standard, kuweza kucompete na hao watu wa level ambao tunataka tufike. Yaani uwezo kaambia tu watu mimi nataka kuwa mkubwa, nataka kuwa hivi na hauna kitu cha kutuonyesha. Yeah.
Ili sound different kwenye vichwa vya watu baadhi, lakini kuna wengine walipokea vizuri kauli yako ya kusema kuwa wewe na Harmonize hamna ushikaji. Let's clear the air kwa wale ambao hawakuelewa kauli yako hii, kwa wewe na Harmonize hamna ushikaji.
Kutokuwa na ushikaji nadhani watu pengine nahitaji kuwaelewesha. Unajua ushikaji ni kwamba zamani tulikuwa tunapigana simu, tunaongea, tunaonana. Sasa hivi we don't talk, we don't call each other. Yaani mimi na Harmonize hajapigana simu tangu nitoke. Sio, unanielewa? Lakini tunaweza tukakutana, tushakutana sana na tunasalimiana, tunapiga story. Nikimwona nitamsalimia, mambo vipi? Au sio bwana? Hata kuna muda sometime anakuwa na mdogo wangu Luni anapiga simu, mzee njoo cheze game, na nikutaka nipo kwenye mishemishe zangu ambazo haziingiliani, umeelewa bwana? Ndio maana nikasema hatuna ule ukaribu tena, hatuongei because we don't communicate. Lakini sio kama tuna matatizo. Mimi sina tatizo na Harmonize. Angekuwa matatizo mngeshasikia tangu mwanzo, ningeamsha popo, umeelewa bwana? Yaani kama angekuwa amenichengua, me I got nothing to lose my brother. I will just tell you directly, you understand? Kwa hiyo wasione kama vile nimemdisrespect, hapana. Nadhani kila binadamu ana mema yake na mazuri yake, na inafika time mnaweza mkaachana. Mimi hata magirlfriend zangu ambao nimeachana nao wale 99 nyuma, wote sasa hivi hatuongei, lakini tunaweza tukakutana na tukasalimiana tukaagiana.
Unaweza kudate kitambo 99.
Ah, sasa je kaka mkubwa. Mimi ni baba.
Mtu
Bana Country Wizzy, hongera kwanza. We na Moni Centrozone mmekuwa ni combination ambayo inafanya poa sana. Na hata magoma ambayo mnatoa yanafanya vizuri. Tulishuhudia hata kwenye Pere Maradona, moja kati ya benga moja kali sana ambalo linaishi, lakini time hii hapa tuko na Usinijaji ya mmemshirikisha mtu mzima Jux, na sio mara ya kwanza kumshirikisha Jux, hata kwenye My Life pia alikuwemo mtu mzima Jux. Lakini mistari ya mule mingi sana especially kwako wewe ni kama vile unajisifu fulani hivi, unajisifu kwingi sana. Baadhi ya watu wanasema kwamba hip hop mara nyingi sana wanapenda kujisifu wao wenyewe. Hili lina ukweli ndani yake, mnapenda kujisifu maisha yenu mnavyoishi na mbanga zingine.
Hiyo ndo rule namba moja ya rap. Yaani hata hao wasanii wa kuimba watu wanaosikia kwamba mimi ndo namba moja, hiyo yote ni misingi ya rap. Yaani rap ndio ilikuanzia, rap ni ubabe. Ndio na rap kuna kanaga ya wahuni wanakuja magengenge, yani hiyo ndo rap kwamba nikija pisha njia watoto wote tokeni. Yani hiyo ndo rap. Rap ni majigambo, sifa ya kwanza, umeelewa? Na ile nyimbo ukisikia unaweza kusema kama mtu anajisifia, lakini katika kujisifia kwetu tuliweza kucompensate watu wote. Yaani Usinijaji ni ngoma ambayo wewe unaweza ukawa una talent bro. Mimi naamini wakati unasoma shule ulikuwa na changamoto, mimi pia nishakuipitiaga shule. Mimi wakati nasoma, mimi nimeanza kurap tangu niko shule. Na nilikuwa naonaga aibu ikifika zile concerts. Mwanangu mmoja ambaye alikuwa juu kuchana anaitwa Titus. Alikuwa yeye anachana nyimbo za kizungu, alikuwa anakariri manyimbo kina Lil Wayne, yeye ndo anaenda kuchana. Alafu yeye alikuwa anatamani mimi nichane niwaonyeshe watu wa school pale Green Acres kwamba mimi naweza nikachana. Hata mwanangu Dedi anajua. Mimi nilikuwa na mambo yangu ya kuchana, lakini nilikuwa sitaki mtu yote ajue kwa sababu nina aibu. Nilikuwa nawaza hawa wajinga watanichukuliaje? Nikiimba wakinizomea. Kwa hiyo there's a time unakuwa unawaza watu watavyokujudge bila wewe mwenyewe kujijua kwamba pengine hiki kitu kinaweza kukupelekea maisha yako akawa mengine kabisa, umeelewa? Kwa hiyo the title kwanza nasema usinijudge. Kwa hiyo inaonyesha kwamba I'm ready to go, like I'm ready to do. Kwa hata mashairi yenyewe yanavyosema kwamba sijawahi kuwa tajiri na siwezi kufilisika. Na kushindana tajiri na kushindana maskini baba utaibika. Umeelewa kwamba mimi yani cha kwanza sina cha kupoteza. Yaani sijawahi kuwa tajiri. Sasa kwa nini unitishie wewe nitakuua? Yaani mimi ukiniua sina cha kupoteza katika hii nchi, umeelewa bwana? Sina chochote ambacho namiliki. Ambacho pia kwenye maisha yetu ya mjini unajua maisha yetu wengi tunaishi katika maisha ya chini, umeelewa bwana? Na pia nimeongelea kazi yangu, jinsi ambavyo nimeishi na muziki wangu, jinsi ambavyo watu wanatakiwa wajue who is Country. Na kila mwaka maisha yanabadilika. Where are you? Yani ulipotoka jana na sasa hivi unaelekea wapi? Kwa hiyo ukisikia usinijudge inaonyesha kabisa kwamba kwanza nimepanda value. Najiamini kabisa kwamba nimepanda value na nina uwezo wa kufanya chochote na nina uwezo wa kuhakikisha nafanya nachokitaka na sio kumsikiliza mtu mwingine akanipa plan ambayo pengine inaweza kan destroy muziki wangu. Unaelewa? So I have to be me. Na hiyo ni message kwa vijana wote mtaani. Sometimes usiamini kwamba inabidi nimsubirie mtu fulani anisaidie, mimi bila wewe siwezi, atakudisappoint, utakuwa mjinga, utaanza kupata stress.
Be you first, do you. Kwa hiyo acha tuendelee kujisifia, ndo mambo yetu. Yani you know what I mean? Damn. Damn.
Moko ni Moni Country. Zamani ilikuwa utamuona Young Dar es Salaam, utamuona Stamina na vitu kama hivyo. Kwa nini tumerudi wawili maybe? Na si
Hiyo mtu che. Hiyo mtu che. Na mtu che maana yake ilikuwa ni mtu tatu ambao ilikuwa ni mimi, Young Dee na Stamina. And by that time ilikuwa Moni sijuani naye. Hiyo ni mwaka 2012 ndo tuliform Mtu Che. Miaka 13 iliyopita. You can imagine. Shout out to Young Dee. Young Dee ndo aliformulate, tukakutana wote. Na nikajuana na Stamina, tukajuana na Young Dee pia kwa pamoja kutokana na hii kitu ya mziki. Kila mtu anavyozidi kwenda bro, mnakuwa. Yaani tulipokuwepo leo sio tofauti na kesho, umeelewa? Kwa hiyo hata mimi pia ukiniuliza tu wilaya ya Mbezi Beach nimeshakaa sasa hivi nyumba kama 20. Kwa hiyo kuhama makundi ni jambo la kawaida. Stamina ndio maana kumuona sasa hivi amemove yuko na Roma, umeelewa? Young Dee alianzisha MDB, umeelewa? Mimi katika kujitafuta nilienda mwenyewe single, lakini nikakutana na Moni and I love Moni kwa sababu ni mtu ambaye kwanza tumeweza kuclick kwa muda mrefu, tumeweza kuwa kama family. Yaani nimepata ule rafiki ambaye tunaweza tukakaa nje ya muziki. Yaani unajua Stamina nani, Stamina tumekaa, Young Dee tumekaa, lakini Moni tumekaa kwa muda mrefu sana kama Lunya, serikali kuu nzima, Conboi, Salmin. So yani nawajua hata huyu akikasirika huyu ajala huyu. Yaani asili yake najua hii njaa, yani hii njaa hii sio mwanamke. Kwa hiyo I'm happy hapa tulipo kwa sababu hatu lose kitu, tuna gain kitu, umeelewa? Kwa hiyo mimi kuwa na Moni ni revolution ya ukuaji. Yaani sasa unavyokuwa nyumbani leo hii, kesho unatoka unaenda kupanga geto lako Sinza, wapi unatoka wapi. Kwa hiyo it's about to grow. Kwangu mimi I feel like yeah, tuna deserve kuendelea hapo. Kwa hiyo you never know, pengine unaweza kushangaa mwakani ushangaa tena sasa niko na mwanangu Lil Wayne, tunacho tena kundi letu sasa na Lil Wayne mwenyewe.
hizo ndoto zipo.
Ah, collab inafanyika bro. Why not my brother? Why not? Yani tushafika level ambayo hatutaki kuogopa hii dunia ya mitandao. Everybody's watching us as long as you got good distribution, good nini. Unaona Ciara kamshirikisha Diamond sasa hivi. Ciara yeye kaamua nimshirikishe Diamond. So why not bro? Sasa mimi kumshirikisha Lil Wayne inakuwa tabu. Na bunda linapatikana tu kwa style yoyote kaka, tutauza hata magari, hata nyumba za ulisi. Yeah.
La kumalizia kwangu ni inspiration kwa vijana. Kuna vijana wanakuangalia, wanapenda ambacho unakifanya, lifestyle yako na vitu kama hivyo. Share na sisi gumu moja ama challenge moja kubwa ambayo ushakutana nayo kipindi ambacho unafanya muziki ama kwenye ukuaji na vitu kama hivyo, ambayo inaweza kama inspire huyu ambaye yuko sasa hivi naye ana struggle kwenye kufika nafasi ambayo umefika, ambayo wewe ulifika na uka achieve na sasa hivi tunakuona.
Struggle kubwa katika maisha ya wote, cha kwanza sio tu kwenye muziki, hata kwenye kazi binafsi. Like tunashindwa kuwa wao wenyewe, yani tunashindwa kuamini kwamba huyu ndo wewe. Nikimaanisha unaweza ukajiamini una talent kubwa, lakini ukaanza kupata depression kwa sababu tunamuona mbona Young Lunya kama hajui kuchana bwana, anapendelewa pendelewa au nini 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 bwana huyu hapo, mimi inakuletea depression, inaanza kukutoa kwenye focus. Wengi wanakuwa wanatamani nafasi ya mtu, umeelewa? Mimi nimekaa kwenye game zaidi ya hata miaka 15, si ndio? Lakini anaweza tu akawa kuna msanii tu hapa pana miaka tu miwili, lakini ana mafanikio makubwa kuliko hata mimi. Ana drive magari makali, anaishi maisha mazuri, umeelewa? Anapata shows nyingi. Yaani sasa hivi wewe kumchukia Dogo Paten hapa, kwa sababu tu anafanya vizuri. Hiyo haitakiwi. Huyo ni yeye Mungu alichompangia, umeelewa? Like kuwa wewe ni ngumu sana bro, trust me. Yani kuwa wewe, kuamini kwamba huyu ni mimi ni ngumu. Ndio maana vijana wengi wanapata depression, wanapata stress, wanaingia kwenye mamikopo ambayo haina I make sense. Unaelewa bwana, inabidi yani anakuwa hajitambui because hajataka kujiamini kwamba huyu ni mimi, naishi maisha haya, I have to calm down to find a solution. Na kuamini kwamba there's always a time na kuwa active. Yani mimi nilichokuwa naamini ni kwamba kuna siku tu nitakuja kuheshimika. Mimi naweza kurap, niko na kina Stamina bro. Kina Stamina wenyewe wananiambia mwanangu, wewe ni mwanetu. Lakini kwenye ile kundi sisi tunakubeba kwa sababu wewe muziki wako unaofanya ni wa kishua. Unaimba Kinyamwezi sana kaka, imba Kiswahili. Mimi nilikuwa naimba Kinyamwezi kabisa, bora hata sasa hivi tunaimba Kiswahili. Yaani si unanielewa? Na ikawa nafika stage mtu chese, si ndo kundi, lakini mtu chese wanaohitajika ni watu wawili, Young Dee na Stamina. Ndio ambao wanatakiwa walipwe. Na mimi naenda kama msindikizaji ambaye pia nimeitwa na haki ya kupata pesa, lakini promoters wanasema hamna. Huu mbona kama mtoto akishua tu, huu bado. Nyinyi hapo, nyinyi si mtu che, nyinyi wawili tu. Kwa hiyo kwenye cover unakuta inaandikwa mtu che, lakini wanatokea wawili. Ni imagine mimi ningekuwa katika hali gani ya kuamini kwamba, lakini I was telling Stamina, nilimwambiaga hao Wanyamwezi wangu ambao unaona saizi waonekana watakuja kuonekana, kizazi kina change. Ndio hiki kizazi ambacho sasa hivi tunakiangalia.
Sasa hivi hadi mtoto Uswahilini naye anakuambia anamjua Cardi B na anataka kwenda kama Cardi B. Umeelewa bwana? Yaani nikimenuka huko Uswahilini sasa hivi. Yaani maskini ndo mwambii kitu. Matajiri sasa hivi ndo wanauchuna. Sasa hivi naambia mwenye hela hajionyeshi, ila maskini ndo we, ndo hiyo ambayo nilikuwa naisubiria. Kwa hiyo there's always a time. Unanielewa? Kwa hiyo bila mimi kuamini kwamba this is you, kubali ya mapungufu yako, kuna siku itafika time yako. Maybe pengine ningekusha kuwa hata kichaa, huko nishakuwa mteja, nishakuwa nani, nishakufa, and you never know because hivi vitu vinakatisha tamaa, you understand? So hiyo it's not easy. Like, you have to be you. Yeah.
Basi sawa, tumepiga story nyingi sana Country, naamini kuna next time pia tutakutana, tutazungumza mengi zaidi.
You already know, bro. You already know. Shout out to everybody, yo. Keep streaming Usinijudge. Keep streaming Life of Barbie, Barbie Mia. And guess what? Fresh Boys wanakuja na EP end of this year. Mwezi wa 10 mwishoni. Holla at your boy. Thank you. It's I Am Music, baby.